Kuzinduliwa kwa filamu ya Royal Tour Aprili 28 nchini kunatajwa na baadhi ya viongozi waongoza watalii jijini Arusha kwa wameanza kuona matokeo baada ya kuanza kupokea watalii, huku akionyesha matumaini zaidi siku za usoni. Baadhi ya waongoza watalii wameeleza mafanikio ya filamu ya Royal Tour wakisema Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji pongezi, kwani sasa vivutio vilivyopo nchini vinafahamika ulimwenguni. Sechelela Kongola ametuandalia taarifa kamili.
Moja ya matunda ya filamu ya Royal Tour ambapo sasa waongoza watalii wanajivunia huku wakiahidi kujipanga vema kuwapokea wageni wengi zaidi.
Na tumejipanga vizuri kuhakikisha tunatangaza maliasili na kila kitu tulichonacho Tanzania na kuhakikisha wageni wote duniani kote wanaenda kuifahamu Tanzania, maana ni kwa muda mrefu sana Tanzania ifahamiki kiutalii, ijapokuwa tuna mambo mengi sana, tuna vivutio vingi sana Tanzania, lakini wazungu wengi wanasemaga hawaijui Tanzania, wanajua Botswana.
Vivutio vya utalii vinatajwa kuanza kufunguka.
Kasi ya utalii inaongezeka kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kuwa angalau tumeanza kusikia harufu, hata kama hatujaanza kukaa mezani kula chakula, lakini harufu tumeanza kuisikia.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wanahitaji filamu ya Royal Tour kuwa itafungua fursa ya kiuchumi.
Itatusaidia sana sekta ya utalii na pia wananchi kama sisi ambao tunafanya mambo ya tovuti, sekta ya utalii ikiwa kubwa zaidi, na sisi wananchi tunapata kazi labda kutengeneza tovuti.
Itazidi kufungua milango katika mataifa mbalimbali kufahamu vivutio vya Tanzania vilivyopo kiuhalisia, tofauti na walivyokuwa wakisimuliwa awali.
Arusha ambayo inatajwa kuwa ni kitovu cha utalii, kauli ambayo inaleta matumaini zaidi.
Itakuwa na manufaa makubwa sana kwa jiji la Arusha. Ikumbuke kwamba Arusha ni kitovu cha utalii hapa nchini na watalii wengi wanafikia maeneo ya kanda ya kaskazini. Kwa hiyo Royal Tour italeta manufaa kwa sababu hoteli zitajaa, watu watafaidika na wenye magari ya kupeleka watalii huko mbugani watafaidika na itakuwa na manufaa kwa nchi.
Utalii sasa ni poa, kazi iendelee. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Asante Sechelela Kongola kwa taarifa kutoka Arusha, ambayo inatupa fursa sasa kumwalika mgeni wetu Dr. Hezron Makundi. Karibu sana, ambaye ni mchambuzi wa uchumi na taaluma za maendeleo, na kuwa tukiangazia Royal Tour. Dr. Hezron, karibu sana.
Nashukuru.
Royal Tour naamini sikuisikia tu, ni Mtanzania ambaye naamini nao una shauku ya kuwa miongoni mwa wale ambao baada ya kuja kuzinduliwa huku utataka kuiona. Lakini twende moja kwa moja kwa kijana wa Kitanzania, ajira ambayo tunaamini filamu hii baada ya kuonekana huko ulimwenguni ambako ndo Tanzania sasa inazungumzwa itazalisha fursa za ajira. Pengine kijana ambaye hafahamu ajira zitakazopatikana huku, unaweza ukamdadavulia kidogo katika hilo.
Sekta ya utalii kwa sasa inachangia wastani wa takriban asilimia 17 ya pato ghafi la taifa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malengo ni kwenda mbali zaidi ya hapo, pengine itoke kwenye 17 iende mpaka pengine 25, na hayo ni matarajio ambayo yamewekwa kuelekea 2025, ikiwemo pia hata kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata idadi ya ajira ambazo zinapatikana kutokana na idadi ya watalii ambao tunawapata inatarajiwa pia kuongezeka, kwa sababu tumesikia mengi kuhusiana na Royal Tour Tanzania kama filamu, lakini pia kama kichocheo kikubwa cha dunia nzima kuifahamu Tanzania na kufahamu vituo vya utalii ambavyo vinaweza kuwavuta kuja kuitembelea Tanzania, lakini pia kuwekeza. Na katika muktadha huo tunataraji pia kwamba idadi kubwa sana ya watalii tunasema sasa hivi iko kwenye takriban milioni 1.3 kwa mwaka, lakini malengo ni kuiongeza kwa kiasi kikubwa. Lakini swala tu sio idadi ya watalii, lakini aina ya shughuli ambazo zitakuwa zinaambatana na hao watalii watakao kuwepo na wawekezaji katika sekta ambazo zinaambatana na utalii. Kwa hivyo vijana sasa kwa namna moja au nyingine wapo katika aina ya fani mbalimbali za ajira ambazo zinahusiana na swala la utalii, ukiacha uongozaji wa watalii, lakini pia kuna kazi kwa mfano za sanaa, sanaa za uimbaji, sanaa za uchongaji, sanaa za uchoraji na sanaa za uigizaji ambazo kwa namna moja au nyingine watalii huwa wanakuja kutazama sio tu mbuga za wanyama, lakini pia wanatazama tamaduni, na tamaduni zinakuja katika muktadha huo wa kazi za sanaa ambazo tutakuwa nazo sisi kama vijana. Na Royal Tour, na tuseme pia Ziara ya Mheshimiwa Rais kule Marekani ambayo imeambatana na uzinduzi wa Royal Tour imemsaidia pia kukutana na wadau, lakini pia wawekezaji mbalimbali katika sekta zinazofanana. Kuna wadau wakubwa sana katika sekta ya filamu wanaweza kusaidia pia kuchochea ukuaji wa sekta ya filamu katika taifa letu, sekta zingine za urekodi na nini ambazo pia zinaweza zikachochea masuala ya matangazo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo fursa za ajira zitakuja katika muktadha huo kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa la uwekezaji katika maeneo yanayoambatana na utalii na kazi za sanaa, ambayo inaweza ikaongeza pia nafasi na fursa za ajira kwa vijana katika kujiajiri wenyewe kupitia vipaji na kazi zao za sanaa, lakini pia katika huo ushoroba wote unaohusiana na masuala ya kazi za utalii, kuanzia kwenye kuongoza utalii, shughuli zingine kama za kutoa huduma za hospitality wanaita kwenye mahoteli na nini. Kwa hivyo nafasi na fursa ambazo tunazitaraji zitakuwa ni nyingi, na kama tulivyoanza tayari kusikia vimekuwepo tayari viashiria vya ongezeko. Kwa hivyo kubwa ambalo tunalo sisi ni kujiandaa na kujipanga kuhakikisha kwamba hilo lundo la watalii ambao watamiminika katika taifa letu kama sehemu ya matokeo ya hii mikakati inayofanywa, ikiwemo filamu ya Royal Tour, inakuwa na manufaa kwetu sisi binafsi na kwa taifa kwa ujumla.
Dr. Hezron, swali langu liko hapo hapo kwamba sasa rais ameshafungua na kwamba Tanzania iko ulimwenguni, watalii watamiminika. Je, mamlaka husika sasa zijipange vipi wakati mvua hiyo watalii ikiwa inamiminika?
Ni kweli kunahitaji maandalizi ya hali ya juu, kwa sababu kama wanavyosema sisi tumeshajipambanua kwamba tunaiuza Tanzania kama Tanzania unforgettable. Ni experience kwamba mtu akija Tanzania kuna vitu atavikuta, ataviona. Ni kweli kuna ambavyo atavinunua na kuondoka navyo kama picha, sanaa kama zile za uchongaji na nini, lakini kikubwa zaidi ambacho tunataka aondoke nacho hapa ni kumbukumbu ya yale aliyoyashuhudia na kuyaona, namna alivyokaa na sisi. Inafahamika kabisa na dunia kwamba sisi ni nchi na sehemu ya jamii ambayo ina amani sana, lakini pia yenye ukarimu wa kipekee. Kwa hivyo Watanzania wote kwa ujumla tujipange katika hilo la ukarimu wetu, lakini pia wale ni ambao ni wadau katika nyanja mbalimbali za kuwahudumia na kushughulika na watalii, kuanzia uwanja wa ndege pale wanapotua mpaka sehemu mbalimbali kwenye mahoteli na katika taasisi mbalimbali ambazo zinawapa huduma. Ni lazima wajiandae kwa maana ya kupokea idadi kubwa na kwa hivyo kufanya kazi kwa juhudi, lakini pia wajiandae kwa maana ya kuboresha aina ya huduma ambazo tunawapa watalii ili kumbukumbu watakazoondoka nazo pia ziwafanye wao mabalozi wa kuwaletea watalii wengine, lakini pengine wafikirie pia kurejea Tanzania kwa siku za usoni. Kwa hivyo huo ni wajibu ambao tunao sote sisi kama jamii na kama taifa kuhakikisha kwamba ile experience ya Tanzania iwe kweli ni unforgettable, kwamba mtu hawezi kuisahau hii sehemu atakapoitembelea.